Mpaka gari.
Maandamano hayo yaliyofanyika mchana wa leo yalitatiza shughuli za usafiri katika barabara iliyoko kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Wakenya waliokuwa na ghadhabu wakielekeza hasira zao kwa wafanyi biashara kutoka nchi jirani ya Tanzania wanaohudumu huku.
Nisia kule mimi niende wapi sasa? Mimi niende wapi? Niende wapi? Nataka haki yangu. Nataka haki itendeke kweli kabisa.
Kulingana na habari zilizofikia Nipashe, Wakenya wanaoishi na kufanya biashara nchini Tanzania walipewa ilani ya siku 7 kuhama, jambo ambalo limewatatiza wengi.
Nimeolewa kule kuanzia 99. Hii ni miaka mingapi? Na nina mali yangu kule. Mimi hiyo mali yangu namwachia nani? Namwachiaje mali yangu? Nawezaje kuiacha Tanzania? Na ninaye watoto, watoto wangu mimi nitawapeleka wapi?
Ni kama hauna cheti cha ndoa, kama sijui hauna nini ambaye inastahili kuwa Tanzania. Sasa sisi hatujajua haki hiyo ni gani, na tumeishi Tanzania kwa miaka mingi, na hiyo miaka yote tulikuwa tukiishi, tunaishi kwa kibali.
Kufuatia maandamano hayo, inadaiwa kuwa baadhi ya Wakenya walikamatwa nchini Tanzania. Walioathirika wanaishinikiza serikali kuingilia kati na kutoa suluhu kwa mzozo huu ambao unatishia kuharibu uhusiano kati ya nchi hizi mbili za Afrika Mashariki. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.